Visiwani Zanzibar, ambapo Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Daktari Ali Mohamed Shein amezindua utambulisho wa bidhaa ya karafuu ili itambulike katika soko la ndani na nje ya nchi.
Akizungumza wakati wa uzinduzi huo mjini Unguja, Dr. Shein amesema lengo la uzinduzi huo ni kuongeza tija na umaarufu wa karafuu ambayo imekuwa na ushindani mkubwa kutoka katika mataifa mbalimbali. Taarifa zaidi na Swaumu Mavura.
Akizungumza wakati wa uzinduzi wa utambulisho wa zao la karafuu kibiashara mbele ya wafanyakazi wa shirika la biashara la Zanzibar ZSTC, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein amesema karafuu inayozalishwa Zanzibar ina ubora unaokubalika katika soko la kimataifa na litapanuka zaidi ikiwa utambulisho wake utaendana na hitaji la soko hilo.
Kwamba branding hii ambayo leo tunaizindua ya karafuu itahimili tu ushindani duniani, maana na wengine karafuu wanazo. Sasa kuna nchi karibuni 8 duniani zinatoa karafuu. Giant ni Indonesia, wao wanatoa mpaka tani 120,000 kwa mwaka, hali yao ni kwa nzuri. Lakini kuna Brazil nao wanatoa, kuna Madagascar, Sri Lanka, India, sisi wenyewe, Komoro, Mauritius na wengine. Kwa hivyo ule ushindani wa karafuu ni mkubwa sana duniani sasa. Hatuko peke yetu.
Aidha, Rais Dr. Shein amesema kutokana na umuhimu wa zao la karafuu kwa wananchi wa Zanzibar, serikali haitabinafsisha zao hilo.
Tunahimili wenyewe zao letu, tunahimili wenyewe uchumi wetu. Kwa hivyo karafuu haina mbadala. Tutabinafsisha mengine, sio karafuu. Karafuu itabaki kwa zao kubwa la nchi, la serikali, wala hatutomchelea anayevuruga biashara hii. Kwa nini hatufanyi hivyo? Kwa sababu ya ushindani uliopo.
Kwa upande wake, Waziri wa Biashara, Viwanda na Masoko Amina Salum Ali amesema mauzo ya zao la karafuu nje ya nchi hadi sasa ni 70%.
Inaonyesha kuwa wakulima wa zao wanaolima zao hili wanafaidika na malipo ya kilimo hicho ambayo umefikia kwa wastani wa shilingi 12,000 kwa kilo moja ya karafuu, na kiasi ya shilingi bilioni 50 kwa mwaka zinaingia kwenye uchumi kwa ajili ya zao hili. Kwa kuzingatia mchango huu mkubwa katika mapato ya nchi, ni dhahiri kuwa zao la karafuu kwa sasa ndiyo shughuli muhimu ya kiuchumi inayochangia kwa kiasi kikubwa mapato ya wananchi na hivyo kulifanya kuwa ni zao muhimu katika kukuza uchumi wa Zanzibar pamoja na kuondosha umaskini.
Bidhaa za viungo vingine ambavyo pia vitapata utambulisho katika soko ni pilipili hoho, pilipili manga na mdalasini. Swaumu Mavura, TBC, Zanzibar.
Asante Somu kutoka huko Zanzibar.